Watatu ampunguze mmoja wapo makali. Na moja kumpunguza mmoja wapo makali ni kwenda kuchukua alama ugenini. Akishachukua Kabaili anakuwa na alama 4 nzuri tu, unamsubiri Al Ahly. Unaenda kwake kule atakutoa macho baridi. Kwa wenyewe atatoa na macho kwanza, hata ushapunguza makali. Kwa unabaki na mpinzani huyu mmoja tu ambaye mnagombania nafasi ya pili. Sawa nzuri. Kwa maana hawa ukisha draw na Kabaili, Ahly na hakika na FAR Rabat kule. Kafungwa pacha. Na hakika kwa jinsi nilivyoona FAR Rabat wale.
Kuna kwa nne nne.
Basi nakwambia kwa nne nne afu moja moja.
Kundi na kwa nne nne.
Unafahamu vizuri? Anakutana wenyewe. Wakishakutana wenyewe hawa haya mtobora macho huko, kampia mwenzie 4, kampia mwenzie 4. Na yeye sasa pambana huku mgani 3-3 na Al Ahly. Kwa mnapumzika na 7-7. Akija Kabaili mshinde kwa sababu afu anaenda kwa Al Ahly FAR Rabat kule akashinda msimamo shughuli imeisha hapo hali. Unaona mahesabu hapo kwenda. Kwa Yanga anataka hii pacha tu. Yaani jua mashindano haya ni hesabu tu. Usicheze kama ng'ombe. Ndio maana Waarabu jua walivyo. Waarabu katika mashindano haya yani hawatumii nguvu nyingi. Wataka kuvuka tu. Nguvu robo finali huko. Hapa anaangalia kwamba okay, mimi na 9 nyumbani, anahesabu. Hii moja nikadange sehemu moja nikaichukue. Kwanza kaja hapa kuna pagumu kuna baridi. Acha nikadangia Algeria. Pagumu acha nikadangia Morocco ataipata moja. Akishapata moja yake tutajua nina 10. 10 unavuka robo finali. Ama nikufikia. Wewe chukua 9 zako nyumbani tu basi inatosha. Kwa Yanga atakiwa ni yani atafute pointi moja akadange ugenini. Na chaka rahisi la kudangia katika hizi timu tatu nilizoziona ni Algeria. Kadange kwa Algeria pale, chukua alama moja kurudi tena hapa na Al Ahly. Huko kwake siwezi kuchukua alama moja au mbili au tatu. Bali dikubali matokeo sipigwe nyingi sana. Naye akija hapo kwa Zanzibar hapo. Kiwote naye aache alama 3. 7-7 hiyo. Hiyo Kabaye mshindwe maana chukua 10 zako naye akampiga FAR Rabat achukua 10 zake shughuli imeisha. Akufikieni tena shughuli imeisha. Kwa hiyo ukienda kule Morocco kule umepigwa 3 4 sababu anakuwa na pointi 7 tena afiki 10. Shusha vizuri ni hesabu tu Yanga. Kwa Yanga mechi muhimu ya Yanga. Mimi nakwambia muhimu ya Yanga ni ya Ijumaa. Hiyo ndio mechi muhimu kwa sababu akipoteza Ijumaa itamfanya Yanga atafute alama 9 hapa nyumbani kwa jasho na damu. Utakuwa mtumwa kwenye mpira. Lakini uki draw Ijumaa, hata ukipata alama moja yako hapa nyumbani, ukichukua alama 7 jumla zinakuwa 8 umevuna. Zinaleta mahesabu vizuri ya vidole. Yaani simple inakuwa kabisa. Lakini hakikisha Yanga atakia kadange Algeria kwa kapata alama. Full stop.